Mi naitwa Michael Salali, ni mkazi wa Nzuguni, lakini shughuli zangu nyingi nafanyia mjini. Mazingira ya hii ajali, of course mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa natoka mjini naelekea Nzuguni, kwa sababu Nzuguni ndiko mahali napokaa. Sasa nimefika pale stendi, daladala kwa usiku ule ni chache na nyingi zinakuwa zimejaa. Sasa sisi tulikuwa tunagombania gari, kaingia ile gari, hiyo gari ambayo imepata ajali, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao ningetakiwa kuingia kwenye hiyo gari. Sasa kilichopelekea tusiingie ni kwamba gari ile ilikuwa imejaa, na tuliingia mpaka ndani, lakini tukaona gari imejaa. Baada ya kuona gari imejaa, tukashauriana na wenzangu kusema hapana, pande gari ya pili. Oh, wakashauriana pande gari ya pili, japokuwa pale kulikuwa kuna enforcement kwamba tunajua tena usiku ule na watu na haraka ya kuwahi, tulikuwa tunashauriana kwa sababu nilikuwa na mimi na mwenzangu tunashauriana, pande ya pili, tupande ya pili, tupande hii, tupande hii ambayo imejaa ili tuwahi kufika. Lakini bado tukasema hapana, kwa nini tupande hii ambayo imejaa wakati tunalipa nauli? Kwa hiyo tukapanda ya pili. Panda ya pili afika, ile ya pili ndio iliwahi kuondoka ambayo sisi tumepanda, sababu yenyewe hiyo ambayo imepata ajali ilikuwa bado iko pale. Kwa hiyo sisi tukawahi kuondoka. Tumefika tu pale Nzuguni, piga hatua chache kuelekea nyumbani, tukasikia kuna ajali imetokea. Kwa hiyo ikabidi tena turudi kwenye eneo la tukio. Kwenda nakuta ile gari ambayo nilitakiwa kupanda mimi na mwenzangu imepata ajali. Sasa mazingira yake ya hii ajali, wanasema kwamba of course ni uzembe wa yule ile lori lilomgonga kidogo ndo ileta hiyo shida, lakini mimi nafikiri pia kujaza kwa watu wengi na wakati ule wa usiku, hii inawezekana ikawa ni sababu nyingine ya watu kama tungeweza watu wasingekuwa wamejaa sana, ungeweza hata kupata nafasi ya kujitetea. Lakini nishukuru pia driver alijitahidi sana, amejitahidi kucontrol sana, kwa sababu mpaka dakika ya mwisho nazungumza na watu ambao walikuwa kwenye ile gari, wanasema driver amejitahidi sana, yaani pamoja na ile gari kuwa imeharibika vile, lakini jitihada za driver zinasaidia pia kunusuru. Otherwise ukiona ile gari na mazingira ya ile tukio, ungeweza kuona kabisa kwamba watu wengi sana tungepoteza watu wengi sana. Sababu kubwa ni ile fuso ambayo ilikuwa ina, kwa maana hii gari imegongwa na fuso. Sasa sababu kubwa ni huyu wa fuso, nafikiri alishindwa kulihimili gari lake. Lakini ninafikiri pia kuna kitu kingine ambacho inabidi tujifunze, kujaza kwa watu kwenye magari. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea hizi ajali, kwa sababu ukijaza watu wengi sana napo ni changamoto. Kwa mimi naweza kuona kwamba sababu nyingine inawezekana pia hata watu kujaa kwenye gari. Hii inawezekana ikawa ni sababu nyingine ya hivi vyanzo vya ajali. Kwa mimi pia nitoe wito kwamba jeshi la polisi lijaribu kuangalia kwa makini sana kuhusu ujazaji wa haya magari ya abiria. Turudi katika level ya zamani kwamba ikijaza level city watu wanaondoka, waruhusiwa watu wengine kujaza, kwa sababu tukiwa wanajaza watu sana pia ni changamoto.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.